Jacqueline Wolper ametumia pesa nyingi kuajiri wafanyakazi ambao kiukweli watu wengi wanasema haukuwa na sababu ya kuajiri wafanyakazi wote hao kwa ajili ya kuifanya kazi nyumbani kwake kwa ajili tu ya watoto wake. Jackie ana watoto wawili mpaka sasa hivi, lakini anakujulisha tu pia mtazamaji kwamba hawa wafanyakazi wake, kila mfanyakazi mmoja ana mtoto mmoja, yani watoto zake amewaajilia mfanyakazi mmoja mmoja kwa ajili ya kuwafanyia kazi watoto zake. Yani sijui naeleweka pia kwenye hili. Kuna jamaa anasema sasa hiyo ilikuwa na maana gani kutujulisha sisi? Bana, hebu nipite na ujumbe wa Jacqueline Wolper kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna kitu ambacho utakielewa. Anasema wafanyakazi wake ambao wanahusika ama wanajihusisha na malezi ya watoto zake hawajishughulishi, hawahusiki na kazi nyingine zozote za nyumbani kwake pale. But kazi wanaoifanya kila mmoja anahakikisha yupo na mtoto mmoja, yani kwa maana ya kwamba mtoto wake mmoja akilala na mfanyakazi wake huyo ndio ataruhusiwa kupumzika. Sasa kazi ni kwako. Ukipambana na wakwako akapumzika freshi, unaruhusiwa kulala, lakini wakwako kama atakuwa anaendelea pia kupiga makelele na kusumbua, basi utasumbuka naye mpaka atakapopumzika. Yani in short, Jacqueline Wolper hataki watoto zake wapate shida kabisa, amewatafutia marafiki wa kudumu nyumbani pale. Bana, hivi kiafrika Afrika imekaje kaje hii? Haya ni matumizi mazuri pia ya pesa eh? Najua kibongobongo pia watu wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo wanavifanya, especially kwenye suala zima la malezi. Wafanyakazi hawa bwana wana vitu vyao pia. Tumekuwa tunaona baadhi ya video clip kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuna namna tunaona sometimes mara hawa house girl wakibamiza watoto zetu majumbani huko, lakini mimi nafikiri kwa hiki ambacho amekifanya Jacqueline Wolper huenda kikawa kina sound hivi, kwa sababu wakiwa wawili ni ngumu kidogo kuwa na tabia za ajabu ajabu, kwa sababu mnakuwa mpo wawili wote nyumbani, so sidhani kama mnaweza mkawa na akili zinazofanana. Cha msingi kama bosi wenu atakuwa mtu poa na atawalipa vile ambavyo mtakuwa mnalizika. Mimi nafikiri hiko kitakuwa kitu poa pia sana. Sasa ngoja nipite na ujumbe kutoka kwenye ukurasa wa Jacqueline Wolper mara moja. Baada ya mimi kumalizana na huu ujumbe hapa, nitazungumza pia baadhi ya vitu vingi ambavyo mimi na wewe tutafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Huu ni mwezi wa makopakopa ambao tunauelekea. Valentine ndio hii hapa bwana. Sasa sijui umejipangaje. Ameandika watoto wangu kila mmoja ana mfanyakazi wake, lakini pia anasema na wao pia wanafanyiwa kazi, so havihusiani kabisa, yani havihusiani kabisa na kazi yao. Haya mambo alivyoweka Jackie hapa jamani, anasema havihusiani kabisa, yani kazi yao ni watoto mwaya. Anasema watoto wakilala na wao wamelala, wakiamka na wao wameamka, so havihusiani kabisa na mambo ya usafi. Anamaanisha kwamba hawa wafanyakazi pia na wao wana wafanyakazi wao, yani in short ni kwamba mfanyakazi wa usafi wa nyumba na vitu vingine pia yeye hahusiani na watoto, lakini watoto pia wana wafanyakazi wao. Kumrazi pia kwenye harakati za kukusomea hapo freshi, kuna namna pia Jackie mwenyewe tukapandanisha maneno, so Kiswahili kidogo kimekuwa kigumu, lakini I believe pia umenielewa kwa kile ambacho nakimaanisha hapa. Jackie anamaanisha kwamba namna ambavyo ameajiri hawa wafanyakazi hawafanyi kazi zingine, lakini na wao pia ni wafanyakazi ambao wanafanyiwa kazi na wafanyakazi. Duniani wanasema kila bosi ana bosi yake. So hiki ndio kitu ambacho nafikiri Jackie anakizungumzia hapa. Yaani hawa wafanyakazi wa watoto wao pia wanafanyiwa kazi. Kwa mfano mambo ya usafi na vitu vingine wao hawafanyi, wanafanyiwa usafi wa nyumba, ila wao wanadili na watoto wao. Yaani kila mtoto yuko na mfanyakazi wake. Mtazamaji, dunia inahitaji burudani sometimes, so tunahitaji kuenjoy bana. Sasa unahitaji pia kuhakikisha watoto wako wako na furaha. Jifunze vitu vichache kutoka kwa Wolper Stylish. Hivi ndivyo alivyoamua kutujuza. Kuna jamaa amehoji hapa pia kwamba tuambie pia unawalipa shilingi ngapi, kwa sababu huenda una wafanyakazi wengi, lakini mwisho wa mwezi ni unyonyaji mtupu. Sawa bana, mimi nafikiri Jackie pia atakapotoa hilo jibu utalisikia kupitia hapa hapa kwenye kodi za Hot Chamber, lakini mpaka sasa hivi fahamu kwamba hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, yaani vivyo hivyo kila kitu kimekaa sawa kwa upande wangu. Mimi nafikiri ina sound, hakuna ubaya kama kila mtoto atakuwa na mfanyakazi wake. Jackie bana anashinda mara nyingi dukani, kwa hiyo ni lazima watoto wake Wawe na watu ambao watawakea muda wote. Sasa hii imekaa poa bana, kuwatafutia wafanyakazi wawili, watoto wawili, kila mtu apambane na wake bana. Kuna ule uswahili unakuta mtoto mmoja, una watoto sita, wana mfanyakazi mmoja, housegirl mmoja. Hiyo ndio inapelekea pia kuanza kuwakong'ota vikwenzi. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber, mwezi wa makopa kopa, dropisha zile kopa kopa, twende sawa. Baadaye mimi nitakuwa.